Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe tena katika kipindi chako unachokipenda cha simulizi za Dr. Hud Hud. Katika kipindi hiki cha simulizi za Dr. Hud Hud leo tuna sehemu ya 15 ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Naamini ya kuwa wafuatiliaji wangu mmekuwa mkiipenda simulizi hii na ndio maana mnaifuatilia. Basi kwa maana hiyo nami pia nimekuwa nisiwe mvivu wa kuweza kuwaletea hasa kile ambacho mnakipenda. Kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga pamoja na mimi, hii ni simulizi ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya, simulizi ambayo inamhusu kijana aliitwa Jamal. Aliweza kujiingiza katika maisha ya kimahusiano na majini, akafanikiwa kupata mali, pesa alizopewa na majini, majumba, magari na eneo, maduka ya biashara. Lakini baadaye matatizo makubwa yalianza kumjia yakamfanya akakosa amani. Ninachokuomba tu ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, hakikisha kama hujafanikiwa kusubscribe katika channel yako ya Jitihada TV, basi mkono wa kulia chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mpaka yatabadili rangi na kuwa nyeusi, kisha kulia kwake mwa maneno hayo kutatokeza alama nyeusi ya kengele. Pia ibonyeze alama hiyo nyeusi ya kengele. Hiyo utakuwa umeruhusu notifications zote tukiupload tu sehemu yoyote ya simulizi na faida, basi na wewe pia unakuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuweza kuikipata bila ya kutafuta. Lakini pia nikuombe, hakikisha una comment, kutoa mawazo yako, ushauri wako, rai yako na namna unavyopenda ilivyokugusa simulizi hii. Kucomment kwako kutanifanya nitakapozipitia comment nitayaona mawazo yenu na mapendekezo yenu na kisha nitayafanyia kazi. Usiache kulike, lakini pia kulike comment za wenzako, lakini pia kushare video hii na wengine wasioifahamu waweze kufahamu, wanaweze kuitafuta na kuisoma au kuisikiliza kwa wingi sana, kuweza kupata kile ambacho kila mmoja anakipata. Niwapeni hongera wote mnaonifuatilia kupitia mataifa mbalimbali. Natambua uwepo wenu, natambua uwepo wenu mlioko Saudia, natambua uwepo wenu mlioko Uingereza, natambua uwepo wenu mlioko Marekani, mlioko Ufaransa, mlioko Dubai, Oman, Muscat, French, Brazil na sehemu zingine, na hapa mikoa yetu ya Tanzania. Ninatambua uwepo wenu, kwa hiyo tuko pamoja. Jina langu msimuliaji wa simulizi hii ninaitwa Dr. Hud Hud. Ninapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Tusonge na sehemu ya 15. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 14 mahala ambapo tulipoishia, yaani wiki iliyopita. Naam, katika sehemu ya 14 tuliishia mahala ambapo baada ya Bikhairati kumshawishi au kumshauri Jamal kwamba ili kuepukana na matatizo anaye njia moja tu itakayoweza kumpa msaada, nayo sio njia nyingine, ni njia ya kukabiliana na Mungu, yaani kumwomba Mungu. Kwa kuwa Jamali ni Muislamu, Bikhairati alimshauri akamwambia, nenda nyumbani. Utakapofika nyumbani, basi hakikisha unatawadha, kisha unaswali japo rakaa mbili za kumwomba Mungu akupe nguvu na akusaidie, akuondoshe katika mtihani mzito uliokuwa nao. Hayo yalikuwa ni maneno yaliyojawa imani iliyothabiti kabisa kutoka katika kinywa cha mchumba wake na Jamal alipotaka kumshauri Jamal namna ya kufanya. Tuliona pia Jamal baada ya kuachana na Bikhairati, Jamal alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kwake, Jamal akataka kusali, hivyo akakumbuka ya kuwa kusali ni lazima kwanza utawadhe.
Jamal akakamata maji kwa ajili ya kuanza kutawadha. Lakini kabla ya Jamal kuanza kutawadha ndipo alipogundua ya kuwa ni kweli kabisa Jamal hakuwa akijua chochote katika dini. Alikuwa ni Muislamu jina, bila kujali kuwa wazazi wake walikuwa ni werevu katika dini, lakini kwa sababu ya malezi alikuwa amepatiwa na kifo cha wazazi wake kuondoka mapema katika maisha yake, Jamal hakufanikiwa kuingia madrasa siku hata moja. Hivyo Jamal hakuwa akijua kutawadha wala kusali, hakuwa akijua utaratibu mzima wa kutawadha, atatawadha namna gani. Jamal alikaa akawaza, akasema, sasa nitatawadha vipi na nitasali vipi sala hii niliyoambiwa na Bi Khairati niweze kuisali? Jamal akakaa akiwa anawaza ni kitu gani aweze kukifanya. Wakati huo Bi Khairati yeye alisharejea nyumbani anapoishi kwa ajili ya taratibu za shughuli zingine mbalimbali, lakini akiwa ndani akiendelea na shughuli zake za kawaida, ghafla nyuma yake aliitwa. Alipogeuka alimuona leo Zainash alimtokea Bi Khairati live kabisa, akiwa anamuona macho mchana kweupe, Zainash akiwa na umbile la binadamu. Zainash akamwambia Khairati, Khairati, nataka nikwambie kitu kimoja. Achana kabisa na vunja mahusiano wewe na Jamal. Jamal ni wa kwangu mimi. Jamal ni mume wangu mimi. Jamal ninampenda mimi. Hivyo basi ninakuomba achana naye, na ukitaka matatizo basi nitayaleta kwako. Ukiyataka matatizo nitakuletea madhara makubwa. Nina nguvu, nina uwezo kuliko uwezo uliokuwa nao, kuliko nguvu ulizokuwa nazo. Hivyo basi sitaki kuona wala kusikia unajenga mahusiano na Jamal, unajenga ukaribu na Jamal. Wakati huo Bi Khairati alipomtizama Zainash, kwa kuwa alikuwa katika umbile la binadamu, Zainash hakutambua maskini kama anayeongea naye alikuwa si binadamu bali ni jini. Mawazo yake Zainash akajua ni mwanamke tu ambaye ana mahusiano na Jamal, amekuja kumchimba mkwara, kama ilivyo kawaida ya wanawake wengine ambavyo anaweza kuumia pale anapotokewa na mwanamke mwenzake, kisha akamwambia huyo mwanamume unayempenda wewe ni mwanaume wangu, kwa hiyo achana naye. Zainash roho ili nani huyu Bi Khairati roho ilimuuma, nafsi yake ilimuuma, machozi yakatoka, uoga, moyo ulizidi kwenda mbio, alihisi kama pumzi na kwenda kubana, joto limezidi kuwa kali, alihisi mwili wake unakosa nguvu, akajikuta anaegamia katika upande wa ukuta, huku akizidi kumsikiliza mwanamke ambaye alikuwa akijitapa vizuri tu, akijionyesha wazi ya kwamba yeye anammiliki Jamali kwa namna yoyote, na akithibitisha ya kuwa Jamal anampenda yeye na si vinginevyo, akimchimba mkwara Bi Khairati na kumtaka ya kuwa asijaribu kabisa kuweka mahusiano na Jamal, na kama ataweka mahusiano na Jamal basi anaweza kumkuta matatizo makubwa kabisa asiyoyatarajia. Hivyo aliendelea kuzungumza kadri alivyoweza Zainash. Bi Khairati alichoka, aliumia, hakuweza kujibu neno hata moja. Alichoka akaumia, mwisho akakaa chini akimtizama Zainash akiwa anaongea. Baada ya Zainash kumaliza mazungumzo yake, Zainash aliondoka, safari ya kurejea alikotoka. Bi Khairati akawa anamtizama. Alipomtizama baada ya Zainash kufika mbele, mara alipotea mbele ya macho ya Khairati. Khairati alipoona kitendo kile ndio akajipa moyo kwamba huyu alikuwa akizungumza naye hakuwa binadamu bali alikuwa ni jini. Hapo Zainash akashtuka, akasimama, akaisoma dua ambayo amekuwa akiisoma siku zote ili Mungu kumpa nguvu na uwezo ili aweze kukabiliana na athari zile na kufanya moyo wake utulie. Akaisoma dua hiyo ambayo ni dua kali mno, ni dua ambayo ukisoma hata kama moyo wako na wasiwasi, una matatizo mbalimbali kwa sababu ya athari za majini au mapepo, basi lazima moyo wako utatulia na utaanza kuipata amani. Baada ya kuisoma, kutokana na ujuzi aliokuwa nao, moyo wake ulitulia.
na akaamini tu huyu ni shetani amekuja kunichezea. Kwa upande wake Jamal akiwa amekaa anawaza afanye kitu gani. Mara ghafla alitokewa na jini Ayania. Jini Ayania alimtokea kisha akamwambia, Jamal, mimi na wewe tulizungumza neno, nataka nikusaidie uepukane na matatizo ambayo yanakukabili, na nilikupa sharti, ukitaka nikusaidie ukubali kuzaa na mimi, tukutane mimi na wewe kimwili, kisha uzae mtoto pamoja na mimi, yani nipate mimba. Katika kipindi hiki Jamal, ni kipindi kizuri sana. Nikikutana mimi na wewe tutampata mtoto ambaye atakuwa na tabaka mbili, binadamu upande jini. Kama usipokuwa na mahusiano na mimi na kunifanya mimi nikapata mtoto atokanaye na damu yako, basi ufahamu ya kwamba nitaungana na mdogo wangu Zainash kufanya kile ambacho yeye anakifanya. Ili kunifanya mimi nikawa tofauti na Zainash, lazima wewe unihusu. Usiponihusu, wajibu wangu na wajibu wa kifamilia ni lazima nimsaidie Zainash kupigana vita na yule anayepigana naye, kwa sababu ni kosa kubwa la kisheria katika familia ndugu wawili kugombana. Alafu unachotakiwa kufahamu ni kuwa Zainash ndio mtawala ambaye anatakikana atawale, hivyo anapaswa kusapotiwa kwa kila anachokifanya. Hasira zake ni hasira za jamii yetu yote, hivyo maumivu yake ni maumivu yetu sote. Hawezi kutokea yoyote katika majini asiweze kuungana na Zainash, isipokuwa lazima kuwe na chembe ya uadui. Je, nina chembe gani basi mimi niwe na uadui na mdogo wangu Zainash hali ya kuwa sina mahusiano na wewe? Kwa ukitaka nikusaidie, ukitaka upate msaada lazima uwe na mahusiano na mimi ili tumwepuke Zainash. Nitakusaidia kunako Zainash, lakini ili kama hutohitaji hili ninalokuambia, itabidi niungane na Zainash kwa ajili ya kulipiza kisasi kwako, na tutakuvuruga na kukutoesha katika dunia. Hivyo basi ninakupa nafasi ya mwisho. Mimi ninaondoka, nitakaporudi wakati mwingine hakutokuwa na kitu chochote ambacho nitakuwa nikihitaji isipokuwa ni wewe kunikabidhi mwili wako kuutumia, ili mradi mpaka pale nitakapopata mimba ya kupata mtoto ambaye utakuwa ni mtoto wako na ni mtoto wangu, ili kupata msaada. Baada ya maneno hayo, Ayania alitoweka na kumwacha Jamal akiwa katika mawazo ya hali ya juu. Jamal akiwa anawaza sana afanye kitu gani, maisha yake yameingia katika misukosuko ya namna hii, afanye nini? Jamal aliwaza sana, aliumia. Kuna muda Jamal alikuwa akichukia maisha yake, lakini bado mali zilikuwa zikimpa kiburi. Alipowaza na kuwazua, aliona njia nyepesi ya kuweza kuondokana na kila kitu ni aidha kumkubalia Ayania au kumkubalia Abdul. Sasa akimkubalia Ayania, maana yake ni kwamba ameshajiingiza katika mahusiano na majini tena kwa mara nyingine, tena mahusiano ya kudumu ambaye hajui vita yake baadaye itakuwa ni vita gani. Lakini akimkubalia Abdul, sehemu ya mali yake imetoweka. Jamal akaona hapana, siwezi kukubali kuondokewa na mali. Basi kilichokuwa bora kwangu ni bora nikubali kuingia katika mahusiano na Ayania. Akawaza kitu kingine Jamal akiwa peke yake. Hivi nikimkubalia Ayania, maana yake ni kwamba naweza kupata mali zaidi ya hizi na naweza kupata ulinzi kutoka kwao. Hivyo Jamal akafanya maamuzi ya kwamba yuko tayari kumkubalia Ayania kwa kile ambacho Ayania anakitaka. Hali ile ya mawazo, shida na mtihani na matatizo katika kichwa cha Jamal ilizidi kuchukua zaidi ya masiku kadhaa, akizidi kuwaza kichwani mwake, huku moyoni mwake akijiambia basi ni bora afanye maamuzi ya kuwa na mahusiano na Ayania. Baada ya siku chache Abdul naye alikuja.
kwa sababu ya kuja kutaji kujua Jamal amefikia hatua gani. Lakini siku hiyo Abdul hakumkuta Jamal nyumbani kwake, japo kwamba alikuta milango yote iko wazi. Baada ya kufika pale alimkuta Zainash katika nyumba ya Jamal. Jamal alipomtizama Zainash anamfahamu vizuri, anajua wazi ya kuwa Zainash ndiye yule jini anayemsumbua Jamal. Zainash akamtizama Abdul kisha akamwambia, wewe ndio unajifanya una nguvu na una uwezo eh? Wewe ndio unajifanya kwamba unataka kumsaidia Jamal aweze kukaa mbali na mimi. Naomba nikwambie, tegemeo lako la kwanza la kutaka kumsaidia Jamal hutoliweza, lakini pia tegemeo lako la pili la kutaka kupata mali anazomiliki Jamal, mali ni za kwangu, hatozipata Jamal wala hutozipata wewe, na kwa kosa lako basi adhabu yako inakuja muda si mrefu. Abdul kwa uoga aliondoka karudi nyumbani. Kisha Zainash aliondoka. Zainash aliondoka. Ilipofika majira ya usiku, Zainash alikwenda moja katika vikundi vya wachawi, akaenda akawatokea wachawi ambao wenye shughuli na harakati zao za uangaji usiku. Usiku wa siku hiyo, kikundi fulani cha wachawi kilikuwa katika kikao katika moja ya miti mikubwa kabisa iliyopo katika pembeni ya mji. Kisha Zainash alipowatokea wachawi wote walikuwa wakikimbia, lakini aliwaita akawaambia, mimi nimekuja wala sina madhara na ninyi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. 99% wachawi watumishi wao wa kichawi huwa ni majini, lakini bahati mbaya wengi wachawi huwa hawajui kama wanawatumia majini. Wengi huwa wanajua wanatumia madawa yao na mizimu ndio inawasaidia, bila kujua kwamba ile mizimu wanayoitakidi wao ni majini ambayo ndio huwa yanawasaidia, lakini yanakuwa yamefichwa katika macho yao, wanakuwa hawayaoni majini hayo katika maumbile yao, bali huyaona majini hayo katika vijiumbile vya wadudu au wanyama au wadudu fulani au namna fulani ya vitu fulani kama nyoka pamoja na wanyama wengine mbalimbali. Sasa leo aliwatokea huyu kisha akawaambia, mimi jina langu naitwa Jini Zainash, nina kazi nataka nikupeni. Kazi gani? Sema naona mmekaa kikao kwa sababu mambo yenu ya harakati zenu za kichawi yamekuwa magumu sana. Mimi nakupeni taarifa. Kuna mtu mmoja, kuna kijana mmoja anaitwa Abdul. Akaelekeza mtaa alipo akasema yule anafaa sana kuwa msukule wenu, hivyo basi mchukueni kwa sababu ameshatumikia harakati mbalimbali za kiganga. Hivyo naamini ya kwamba yule mkimweza mkamchukua anaweza kuwafaa katika harakati zenu na shughuli zenu za kichawi za kila siku. Wale wachawi wakamwambia kupitia kiongozi wao, yule umeshasema ni mganga, tunawezaje kwenda kumvamia na hatimaye kumchukua kuwa msukule? Kaambia hapana, msijali, cha msingi tu mimi nitakupeni dawa ambazo mtakazoenda, mkienda katika ile nyumba dawa zake zote zitakuwa hazina nguvu, muandaeni kwa ajili ya kumchukua msukule. Kisha Zainash baada ya kuwapatia details zile akawa ameondoka. Sasa wachawi wakakaa kikao, wakaafikiana ya kwamba wamekwisha pata njia ya kuanzia kwa ajili ya kwenda kumchukua Abdul kumfanya kuwa msukule. Wakapanga taratibu kabisa, taratibu za kwanza wafanye kitu gani. Basi akapangiwa mama mmoja ambaye ni kiongozi wa kichawi pia katika tawi na eneo ambalo anaishi Abdul. Akaambiwa wewe ndio una kazi ya kumwandaa Abdul kwa sababu ya kumchukua kuwa msukule. Unajua ndugu yangu mpenzi mtazamaji, mtu kuchukuliwa msukule anaandaliwaje? Ni kwamba wanaanza kumwandaa kwa kumtia maradhi ili kumtengeneza kumweka katika tageti yao ya kuwa mchawi. Zainash aliyafanya yale kwa sababu aligundua ya kuwa katika njia ambazo zitakazoweza kumpa nguvu baadaye ni kuna dawa ambayo inatakikana kuja kuitumia. Dawa hii kuja kuharibu kabisa maisha ya Jamal, na dawa hii ili aweze kuitumia ilimpasa aweze kupata material yatokanayo na mfu ambaye ni msukule aliyekufa, ili kusudi aweze kufanikisha jambo lake.
Akaona njia pekee ya kufanikiwa kuipata dawa ile sio yeye kufanya kuandaa misukule, kwa sababu taratibu hizo kwa wao hawana, ni kuwatafuta wachawi wa kibinadamu ndio wenye kazi ya kuweza kuandaa watu kuwa misukule. Akawapa taratibu za kumwandaa Abdul kuwa msukule ili kutokana na Abdul baadaye iweze kupatikana dawa itakayosambaratisha kabisa maisha ya Jamal pamoja na wengine. Kweli harakati za kuanza kumwandaa Abdul kuwa msukule zilianza. Siku chache Abdul akawa akirudi nyumbani kwake anakumbana na usingizi mzito. Kwa nini? Ni kwa sababu siku hiyo walikuja wachawi usiku wakati Abdul hayupo. Walipofika katika ile nyumba wakapuliza madawa, na ile dawa walikuwa wamepewa na Zainash, wakaipuliza katika chumba
Nyumba anayolala Abdul. Baada ya kufanya na kumaliza harakati zile, wakaamini ya wazi madawa ya Abdul hayatoweza tena kufanya kazi katika ile nyumba. Hivyo Abdul akawa akiingia nyumbani kwake, basi akilala anapata usingizi mzito mno, usingizi ambao hashtuki. Wachawi wanakuja usiku na baadhi ya madawa yao kupitia pembe ya nyumba, wanaingia ndani. Wakishaingia ndani, wakati huo walianza kwa kumchukua Jamal kumlaza chini badala ya kumlaza juu ya kitanda, kisha baada ya masaa kadhaa wanamrudisha juu, ili mradi tu Jamal amke asubuhi mwili wake uanze kuwa mbovu. Hatimaye mwili wa Jamal ukaanza kuwa mchovu sana, mwili wake ukaanza kudhoofika, afya yake ikaanza kuzorota, lakini pia nuru ya macho yake ikaanza kupotea. Abdul akaanza kujiona ya kuwa ni mdhoofu hali sana. Wakati huo Jamal, kwa upande wake Jamal, Zainash mambo. Wakati huo Zainash baada ya kukamilisha yale mambo ya kuwapa taarifa namna ambavyo wanaweza kutumia njia za kuweza kumvuruga Abdul, yeye alikaa aliona kwa wakati huu niache kabisa kufanya vita na Jamal mpaka msukule atakapokamilika. Yeye akaamua kwenda kupumzika kwao nyumbani kwao. Wakati huo bado Jamal akiwa anahangaika afanye kitu gani ili kuweza kuyasaidia maisha yake, akaona wazi ya kuwa kufanya ni kuhakikisha basi anakubaliana na mawazo ya Ayania.
kitu cha
Akajipanga akasema, siku yoyote atakapokuja Ayania basi nitamkubalia kwa kile ambacho amekikusudia, ili mradi tu nikishamkubalia maisha yangu yaweze kuwa salama. Wachawi wale ambao wamekusudia kuyafanya makubwa kwa Abdul wakawa wanafanya harakati
hizo. Siku hizi wakawa wanakwenda nyumbani kwa Jamal, wanaingia usiku. Siku nyingine wanakuja wanapuliza madawa yao. Kwa kuwa Abdul hakuwa pamoja na kuwa alikuwa akifanya ibada, lakini hakuwa mwenye kuzingatia sana kusoma dua, hasa wakati wa kulala na wakati wa kuamka. Hiyo ilikuwa nyepesi zaidi kwa wachawi kuingia ndani ya nyumba ya jamaa, ndani ya nyumba ya Abdul. Unisamehe mpenzi msikilizaji ninapolirudia sana jina la Jamal kwa kuwa ndio limekaa kichwani mwangu. Hapa ninamkusudia Abdul. Abdul akawa wachawi wanakwenda nyumbani kwake, wakifika nyumbani kwake wanaingia. Siku nyingine wanamchukua, wanamtoa nje, wanafanya mambo yao. Siku nyingine wanamlisha baadhi ya lahmi sihiria, yani nyama za kichawi, wanamlisha katika kinywa chake. Jamal akaanza kuhisi gesi linajaa tumboni mwake. Jamal akaanza kuhisi maumivu ya kichwa, na kitu cha kwanza ambacho mtu anayeandaliwa kuwa msukule na wachawi basi ni usingizi kuwa mzito. Maana hizi ni dalili ambazo mtu yoyote anayeandaliwa kuwa msukule basi dalili hizi atakuwa nazo. Dalili ya kwanza ikiwa ni uchovu wa mwili, hasa unapoamka asubuhi. Hata ufanyiwe masaji usiku, hata ulale ukiwa unajisikia vizuri usiku, lakini asubuhi lazima utaamka mchovu, na saa nyingine mwili unauma kila mahala. Lakini pia gesi litakuwa linajaa sana tumboni, na kuna mwingine vitu vitakuwa vinatembea katika tumbo. Mwingine anaweza kuamka na akahisi harufu ya nyama, lakini mwingine harufu ya damu, lakini mwingine maumivu makali ya kichwa, hasa upande mmoja, aidha upande wa kulia, aidha upande wa kushoto, aidha kwa upande wa nyuma au upande wa mbele ambaye inaitwa kipanda uso.
au katikati ya kichwa, yani kwa juu katikati ya kichwa pakawa ndio panauma au panachemka au panatokota. Lakini kuwa na mawazo mengi sana na nuru ya macho kupungua pasi na sababu za msingi. Hivyo ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa mtu ambaye wachawi wanakusudia kumchukua na kumfanya kuwa msukule, na ndio hayo mambo na dalili ambazo alikuwa anazipata Jamal, alikuwa anazipata Abdul pindi anapoamka asubuhi baada ya kuwa anahisi ya mambo. Lakini kwa sababu alishafanyiwa na kutenzwa nguvu na madawa, maana siku zote ukitegemea madawa ndio yatakusaidia ya kichawi na kishirikina, basi ujue yale madawa ipo dei yataisha nguvu, na kwa sababu humtegemei Mungu, ni bora ukategemea Mungu kupitia dawa ambazo ametajwa ndani yake Mungu au zimefanyiwa dua na visomo, hizo hazitokaa zikaisha nguvu, kwa sababu anakuwa zimetajiwa maneno ya Mungu ambaye hayaishi nguvu daima. Lakini kwa upande wake Abdul, yeye alikuwa na madawa ya kiganga na kishirikina, ambapo yalimalizika nguvu zake na matokeo yake wachawi wakawa wanamfanikisha. Ikawa inafika wakati wachawi wanamfanyia wanachokitaka, inakuja leo wachawi wanamchukua wanampeleka porini, wakimpeleka porini basi wanamlaza huko huko porini. Baada ya masaa kadhaa wanamchukua wanamrejesha tena nyumbani. Hali hiyo ikawa inamtokea Abdul mara kwa mara. Ikawa kuna wakati mwingine Abdul anaota wamekuja watu wamemchukua, wameenda naye mahala, wamemtelekeza kule, kisha baada ya muda anashtuka anajikuta yuko nyumbani kwake, lakini akiwa katika hali ya uchovu. Ndoto ambazo zikawa zinamsumbua Abdul, wakati fulani anaota ndoto za kukusanyika na sehemu pana nyoka wengi, anakutana na watu wengi ambao haelewi, wanashangilia, wanafurahi, wengine akiwa wanawafahamu, wengine wafahamu, ili mradi tu ni ndoto ambazo zinasababishwa na vile vitendo vya kishirikina anavyofanyiwa na wachawi, hasa nyakati za usiku. Yakawa ni maisha ya mateso sana kwa Abdul. Abdul yanamkuta mateso. Kumbuka maandalizi yote haya na mambo yote haya ambayo yanafanyiwa Abdul ili kuandaliwa kuwa msukule ni dhamira ya dhati ya ndani ya jini Zainash, ambapo ana matirio anayakusudia, ana dawa anakusudia, ambayo kupitia dawa hiyo anaamini ya kwamba anaweza kumsambaratisha Jamal bila nguvu yoyote, bila msaada wa nguvu yoyote, kwa sababu alishaona Jamal kuna msaada ambao unakuja. Kwa upande wake yeye Jamal wakati huu ilikuwa tayari amekuja siku hiyo alikuja Ayania. Ayania alimtokea nyumbani kwake Jamal usiku akamuuliza, umeridhia? Jamal akamwambia ndiyo, nimeridhia. Hivyo katika usiku huo yakaanza mahusiano mapya baina ya Jamal na jini Ayania. Wakalala, wakafanya kitendo cha kuingiliana kimwili Jamal pamoja na Ayania, ikiwa Ayania amejiweka katika umbile la binadamu. Wakawa hivyo na maisha yakawa hivyo. Kikweli katika kipindi hiki Jamal ubongo wake alimsahau mpaka Bikhairati, alimsahau mpaka Bikhairati. Kwa kuwa Jamal alikuwa na nyumba tatu, basi Ayania alimchukua Jamal akaenda naye katika nyumba nyingine, na ile nyumba wakaifunga. Hivyo basi hata Bikhairati alipomtafuta Jamali nyumbani kwake hakumpata. Na Jamali katika kipindi hicho hakuwa akienda hata kazini, alikuwa amebaki nyumbani akiliwazwa na Ayania. Ayania alimfanya Jamali akasahau kama kuna shida, akasahau kama kuna vita, akasahau kama kuna maradhi, akasahau kama kuna mitihani aliyokuwa nayo. Maana Jamal chochote alichokuwa anakitaka alikuwa anakipata. Lengo na dhamira itimie ya Ayania tu kupata ujauzito. Maisha yakawa yanaendelea katika mtindo huo katika upande wa Jamal, lakini kwa upande wa Abdul, yeye kwake kila siku ilikuwa ni mateso. Dawa zilipokwisha, Abdul aliona ana njia isipokuwa ni yeye kuanza kuhangaika kutafuta matibabu kwenda kwa waganga wengine. Abdul akawa anahangaika kuyatafuta matibabu, lakini bado matibabu yale hayakuweza kumfaa chochote. Alihangaika kwa waganga, akatembea kwa wataalamu mbalimbali ambao wana uwezo wa kumsaidia, lakini Abdul hakufanikiwa kupata msaada wa aina yote. Mateso ndio kwanza kabisa yalizidi mateso. Alichukuliwa na wachawi akapelekwa huku na huku kwa sababu ya kuandaliwa. Yote hayo alikuwa anaandaliwa Jamal ili mradi tu aweze kuandaliwa kuwa msukule, lazima kwanza afanyiwe vituko. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, wachawi wanapokusudia kukufanya kuwa msukule wao, wataanza kukuangia. Kukuangia ni kitendo cha kukutisha na kukufanya kuwa muoga. Kama huna dua, huna imani, unaweza pata mateso kabla ya kulogwa. Kisha baadaye huanza kukuloga, kukuathiri na uchawi wao ili kukutia maradhi katika mwili wako na mwili wako udhoofike. Ukianza kudhoofika, wao sasa, kwa sababu hawezi kukuchukua ukiwa hivyo hivyo mzima na nguvu zako na uwezo wako tupapo akakuchukua, lazima kwanza waanze kukutia maradhi. Unatakiwa ufahamu ya kwamba tofauti msukule huwa anapochukuliwa lazima kitokee kitendo cha kufa kwa ndugu zake waone kuwa amekufa. Yule anayechukuliwa pasina kufa akapelekwa mzima mzima, akapelekwa kwenda kuhifadhiwa kichawi, huyo anakuwa ni ndondocha. Maana kuna tofauti kati ya ndondocha pamoja na msukule. Msukule anakuwa ndugu zake wanazika wakiamini amekufa, lakini kumbe hakufa. Lakini ndondocha ni yule ambaye anapotea nyumbani. Unawezekana umempoteza ndugu yako kwa muda mrefu, ameondoka tu nyumbani hajarudi, kumbe ameenda kuhifadhiwa ndondocha kichawi, au amepotezwa na wachawi katika mazingira fulani. Hao wote kuna namna ya kuweza kuwasaidia, lakini sio kwa kutumia njia za kishirikina wala sio kutumia njia za kichawi. Basi Abduli akawa anaandaliwa kwa sababu ya kuweza kuchukuliwa msukule. Bikhairati kwa upande wake akawa anakazana kufanya ibada mara baada ya kumtafuta Jamal kwa mawasiliano asimpate, akamtafuta Jamal nyumbani kwake asimpate. Hofu ikaanza kumwingia, akaamini ya kwamba huenda tayari Jamal amekwisha teketezwa na majini. Hivyo akawa anapata shida sana kwa kuhangaika kufanya dua na ibada mbalimbali ili mradi aweze kujua wapi alipo kipenzi chake Jamal na nini ambacho kinaendelea. Ilifika wakati jamaa Abdul aliweza kuzidiwa. Alipozidiwa, wachawi wakakaa kikao, wakaambiana sasa imefika wakati wa kuweza kumchukua Jamal sasa kuwa msukule. Jamal kwa kipindi anaugua, ndugu zake Abdul kwa kipindi anaugua, ndugu zake wengi sana walikuja kwa sababu ya kumuuguza. Nini? Kwa sababu Abdul kidogo alikuwa na kipato kiasi fulani, hivyo ndugu alikuja kwa ajili ya kumuuguza. Alipomuuguza, ilipofika siku ambayo wachawi ndio wanakusudia kumchukua Abdul msukule, siku hii Abdul alizidiwa. Hivyo basi wachawi wakaongea. Wachawi asili yao, wachawi hawa walikuwa wameuchukua uchawi wao Sumbawanga, ndo mahala ufahamu ya kwamba wachawi wana mataifa yao na wana aina fulani, maana si kila mchawi ametoka sehemu moja, bali wengine wametoka sehemu tofauti. Hawa walikuwa wametoka Sumbawanga, yani asili ya uchawi wao. Basi kwa kupitia sehemu zao za kichawi wakampigia yule kiongozi wa kichawi aliyoko Sumbawanga, wakamwambia kuna kijana huku anaitwa Abdul, tunataka tumchukue kuwa msukule, tunahitaji msaada wenu. Ufahamu ya kwamba wachawi wanapotaka kumchukua mtu msukule, basi kuna namna huwa wanafanya. Wengine hutumia mgomba, wengine hutumia miti ya kawaida, wengine hutumia kimvuli, wengine hutumia maiti aliyekufa siku chache zilizopita. Wanaotumia maiti ni wengi kuliko wale wanaotumia migomba. Yaani unakwenda kuzika mgomba badala ya mtu, lakini wanaotumia maiti ni wengi sana. Walivyopiga simu wakaambiwa, kwa hiyo mnataka tukusaidieni nini? Wakaambia tunataka marehemu huko atakayefanana na huyu ili tufanye exchange, tubadilishe, tumchukue huyu. Wakamuuliza, tuambieni huko, je, maiti mliokuwa naye huyo marehemu mtarajiwa, yani mnataka kumchukua msukule, tupeni sifa zake. Sifa ya kwanza wakamwambia huyu ni mwanamume, lakini sifa ya pili huyu ni mrefu, sifa ya tatu huyu ni mweupe, sifa ya nne huyu ni mwembamba na si mnene. Maana yake tunataka marehemu ambaye atakuwa amezikwa siku zisizozidi 3 toka amekufa. Kwa upande wenu marehemu huyo awe ni mwanamume, rangi yake iwe ni nyeupe na mwili wake uwe ni mrefu lakini uwe ni mwembamba. Hizo sifa nne, si lazima akawa anafanana na huyu. Kwanza lazima apatikane mwenye sifa hizo: mrefu, mwembamba, mweupe, mwanamume, apatikane hizo sifa nne. Wakaambiwa basi haina shida, tunapeleka taarifa kwa bwana makaburi. Yani kuna wachawi wana sekta ya makaburini, anapozikwa mtu yoyote wao wanajua fulani kazikwa siku fulani, saa fulani, dakika fulani, kifo chake kilisababishwa na kitu fulani, kama tulisababisha sisi wachawi au ilisababishwa tu na ni kawaida ajali au vitu vingine vingine, wanakuwa wanajua. Kwa hiyo wakapeleka taarifa kwa yule ambaye anaangalia makaburi kumuuliza, je, Kabla ya siku 3 kuna mtu aliyezikwa ambaye ana sifa hizi? Mchawi yule akasema katika makaburi yangu mimi hayupo. Wakaenda katika makaburi ya sehemu nyingine. Yule waliomwendea mwingine akasema yupo, kuna mtu kazikwa siku ya juzi kuamkia jana, ambaye leo ana usiku wa pili kaburini. Huyo aliyezikwa ana sifa hizi, ni mrefu, mwembamba, mweupe, lakini pia ni mwanamume. Huyo tulimuua sisi wenyewe baada ya kumpa madawa yetu, tukikusudia kumchukua Msukule. Kabla tujamchukua Msukule, yale madawa yakamzidi, akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo akawa hatujamchukua tena, wakabidi ndugu zao wakaja wakamzika. Huyu anafaa, wakaambia basi turejesheni majibu. Yakarejeshwa majibu kutoka kule Dar es Salaam, mahala ambapo yupo, mahala ambapo wachawi wanakusudia kumchukua Abdul Msukule wapo. Wakaambiwa mtu huyo yupo, kwa hiyo njoni kwa sababu ya kuja kumchukua huyu marehemu, mfanye taratibu
Za kuweza kukamilisha kumchukua Msukule. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya, tunakoelekea ni pagumu na pakubwa zaidi kuliko tulipotoka. Mpaka sasa hivi tayari tunataka tumtizame Jamal namna alivyojiingiza katika mahusiano na Ayania. Je, ni kweli Ayania atamsaidia? Je, ni kweli watafanikiwa kupata mtoto ambaye anatokana na Ayania na Jamal, binadamu na jini?
Je, Zainash masubirio yake ya kusubiria amaliziwe kuchukua Msukule Abdul, je, yatakamilika na atafanikiwa kulipiza kisasi? Je, vipi Khairati ambaye anafanya ibada kuhakikisha ya kuwa anampata Jamal? Je, hawa wachawi watafanikiwa kwa kiasi gani kumchukua Abdul Msukule, na vipi yatakuwa maisha ya Msukule? Na mimi na wewe tutaweza kujifunza. Nikwambie tu ya kwamba huu utakuwa ni mwisho wa sehemu hii ya 15. Ulikuwa pamoja nami ndugu yako msimuliaji wako, jina langu niite Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Ninachokuomba hakikisha una subscribe, unabonyeza alama nyeusi ya kengele kupata notification zote, lakini usisahau kucomment pamoja na kushare. Comment pia like, niweze kuziona comment zako hapo chini. Naomba niseme kawaida simulizi hizi hazizidi dakika 30. Ni wastani wake ni dakika 25 tu, yani kupungua chini dakika 15 mpaka dakika 25. Kwa hiyo nimeamua kuzifanya za dakika 25, ukijumlisha na utangulizi na vitu vingine vingine inafika dakika 30 na kidogo. Kwa hiyo siwezi kuzidisha dakika zaidi ya hapo. Episode zetu zitakuwa zinagonga mwisho tu dakika 30. Zikizidi kidogo basi ni kwa sababu matangazo, lakini zitakuwa zinagonga dakika 30. Basi usisahau kuna simulizi ya moyo uliovunjika ambaye muda si mrefu pia itakujia. Asante. Kama